Tunapoishi kwenye maisha haya, tafuta kuwa baraka kwa mwenzako, hata siku atakapoondoka uone gepo lake na umtukuze Mungu kwamba Mungu alitupa baba, Mungu alitupa mama kabisa. Niliwaeleza nyinyi hapa na nimeeleza pia mahali pengine. Mshirika mmoja alikuja kwangu akaniambia, mchungaji, ninaenda nyumbani, naenda nyumbani kwenda kuweka shada la maua kwenye kaburi la mwenzangu. Akaniambia kwamba siku za uhai wake alikuwa baraka, alitubariki familia na tena alituongoza vizuri kama familia, na tena ametuacha vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa maisha yake. Na kila mwaka inapofika tarehe ya kifo chake, huwa ninaenda nyumbani kuweka shada la kutambua mchango wake, maisha yake, utumishi wake kwenye familia. Alinibariki sana na sijamsahau. Alinibariki sana. Na mimi natamani nikitangulia Joy hawa anakuja kuleta mashada. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa natamani hiyo kitu kwamba nisimame kwenye zamu yangu, niwe baraka kwa kiwango cha kuendelea kukumbukwa kwa mazuri. Huyo ameandaa programu ya kuipeleka familia nyumbani, wamshukuru Mungu kwa maisha yake, alafu waweke shada. Siku hizi kuna msemo unasema mpeni maua yake. Mmeusikia? Au saa 4 ndo watauelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mzee Mtuku, umeusikia msemo mpeni maua yake? Umeusikia? Ah, mzee kumbe naye yupo yupo.